Mzuri wa kumaanisha huu wimbo, tusiimbe tu, usitoe tu sauti kule moyoni, maanisha unamwambia Bwana, unamwimbia Bwana. Inua mikono yako miwili juu kabisa, alafu funika macho yako. Rande boka tararaba konde bakaraka rindimoko tararaba kotararaba kendere bokarakara. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa. Sema unastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Reketerebokanamaka. Mwambie kwa kumaanisha kabisa, nastahili Bwana wangu wewe, hakuna mwingine kama wewe. Rekenderebo mababa, unastahili Bwana wangu, rekendimo rama mamo mama, rikendimo rama makorobo ramataraba. Yesu unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Matendo yako yanatisha kama nini, unajishughulisha sana na mambo yetu. Unastahili kuabudiwa, mwambie unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa,
oh, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Mwambie, mwambie unastahili Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili. Hivi nani kama wewe Bwana wangu? Mwenye nguvu kama wewe ni nani? Mwenye matendo kama yako nani? Unastahili wewe, unastahili peke yako. Ibada hii ni ya kwako. Rapande maratererereboka. Rikekikerire bobobo. Unastahili peke yako Bwana wangu. Rebeke mama mama mama. Mwambie unastahili peke yako. Tumia maneno yako mwenyewe mwabudu. Mwabudu kwa maneno yako mwenyewe. Mwambie Yesu unastahili, hakuna kama wewe. Rema ndekiriboka. Mimina moyo wako kwake. Mimina moyo wako kwake. Ni moyo ndio anaotazama zaidi kuliko nyimbo. Rekekererere. Ni nani mwingine kama wewe, Simba wa kabila la Yuda, mwenye matendo kama yako ni nani? Anayetupenda upeo kama wewe ni nani? Anayejishughulisha na mambo yetu kama wewe ni nani? Ni wewe uliyetuamsha hata siku ya leo. Kuna wengine wamekufa, Kwa kuwa rehema zako hazikomi, wewe ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako kwetu ni mkuu. Rebekerebakararabaka. Mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mimina moyo wako kwake. Hiki ndicho anachokipenda, mioyo iliyovunjika, mioyo ya kunyenyekea na kupondeka mbele zake. Rebokarabakaka. Yesu, tunajua unastahili. Yesu, tunajua hakuna mwingine kama wewe, Simba wa kabila la Yuda, uliyekubali kufa kwa ajili yetu. Rekerebababokororabababokorababo. Yerebebabobokarababokobobobokarababo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, sio mwingine. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe kimbilio langu wakati wa shida, ni wewe, Kabisa. Wewe Baba, oh, sisi tunakuita tena Baba, Ekedeboko na Baba, muite tena Baba wa mbinguni, tuko hapa tunakuabudu Baba, tunakuita Baba, tumekupata wewe hapa, mwambie tena Baba, hatuna mwingine, tunakuabudu wewe Baba, mbele zako, inama mbele za Bwana Baba, mikono yetu wewe Baba, mbele zako twainama wewe Baba, Baba, mikono yetu wewe Baba, Baba, mbele zako Baba yetu, ana mikono yetu wewe Baba. Inua mikono juu, endelea kumwadhimisha kwa maneno yako mwenyewe. Mwadhimishe kwa maneno yako mwenyewe. Fungua kinywa, mwadhimishe. Anastahili ibada yetu, anastahili zaidi ya hivi. Reboko tererebakarabo riboko roroboboboko roroboboboboko roroboboko rikiri mama makakaraka. Tunakuabudu wewe Baba, tunakuabudu Simba wa kabila la Yuda, tunakuabudu wewe uliyetuumba, tunakuabudu wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Riba kandarararababokoraka rararararababobobokorababokara. Mwadhimishe, mwadhimishe, fungua kinywa chako na moyo, fungua kinywa chako na moyo. Arababokoroboka. Endelea kumwadhimisha tu, endelea kumimina moyo wako mbele zake. Acha usome moyo wako aone ibada. Rebebakororobokororobokaraka. Ni nani mwingine kama wewe Yesu? Abakaraka rokeberekerera ririkiriribokarararababokora ende mamakorebakarararababokoraka. Hakuna mwingine kama wewe. Rakerikererebokaraka aramakotererebokararabako rekekererere mama mama ribokamba mama mama bokorebaka kakekererebokorarabakora erekende makaraka. Endelea tu, hiki ndicho anachokipenda, hiki ndicho anachokipenda, hiki ndicho anachokipenda. Mioyo iliyopondeka, mioyo iliyopondeka ya kunyenyekea mbele zake, ndicho anachokipenda, ndicho anachokipenda. Ungemimina moyo wako kwake tu zaidi na zaidi na zaidi. Na kwenye maeneo kama haya huwa anashuka na kufanya mambo. Waweza ukashangaa tu kuna kifungo kimefunguka, shangaa tu kuna ugonjwa umeondoka. Rebokandararababoko tabaka erebakandaka.
Yesu Mtakatifu, Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Jehova, gusa Bwana, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, nafsi za watu wako, ponya Bwana, gusa Bwana, gusa Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inaponya, inatakasa, inabariki, inauisha, inauisha, inabariki, inaokoa. Giza limeondoka, vifungo vimeondoka, uharibifu umeondoka. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Ufalme ni wako na nguvu ni zako, utukufu ni wako. Wewe ni Bwana, utuponyaye, utuponyaye. Yes. Asante Yesu kwa pendo lako, kwa neema yako, kwa uweza wako na nguvu zako. Gusa Bwana, gusa Bwana kwa uweza wako. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, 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 alipo Roho yanawezekana,
Yote, yote, ushindi, ushindi, ushindi.
unapatikana, unapatikana, alipo Roho unapatikana.
Yote yanawezekana kwa utukufu wako Bwana, yote yanawezekana kwa utukufu wa jina lako. Mshangilie tu Yesu, pigie tu makofi yote. Alipo Roho wa Bwana, alipo Mwokozi, katika jina la Yesu. Keti tu kwa furaha ya Bwana Yesu katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliye Baba, Bwana, Mwokozi, Mfalme wetu na Mungu wetu. Karibu sana uendelee kupokea chakula cha Roho katika saa nyingine nzuri kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Hakikisha unaitumia hii neema vizuri, kwa sababu neema ipo, lakini Mungu anasema kuna wakati neema itaondoka. Kwa hiyo neema hii ambayo unaipata kama hivi, basi itumie sawa sawa kabisa, na Mungu aendelee kutenda kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Basi tuna mambo matatu muhimu tutakayoyaona, alafu baadaye tutaendelea na mkutano wa Injili. Kwa hiyo tuna mambo muhimu matatu ambayo tunaweza tukayaona na tukayafanyia kazi kwa nyakati tulizo nazo, kwa wakati tulio nao, kwa hali ilivyo na vile ambavyo Biblia inatufundisha. Yako matatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza ni utakatifu. La pili ni imani. La tatu ni upendo. Imani ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu, na alafu nasema utakatifu. Haya ni mambo muhimu makuu matatu ambayo tunatakiwa kuyaangalia na kuyafanyia kazi sana wakati wote wa sasa tulio nao, kwa sababu ya vile Biblia ilivyotushuhudia kwa nyakati tulizo nazo, kwa sababu tuko katika nyakati zinaitwa za mwisho. Haleluya. Mambo muhimu matatu hayo: utakatifu, imani na upendo. Imani ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu. Upendo wa Yesu Kristo kwetu, imani ya Yesu Kristo kwetu. Tusome kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote. Nitaanza kusoma mstari wa 3, nitaendelea mpaka kule mbele, nitairuka kwa sababu pia ya kuokoa muda kwa ajili ya baadaye. Ninaanzia sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3, anasema: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ninakwenda mstari wa 13. Mstari wa 13. Kwa hivyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumaini kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Haleluya. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Haleluya. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele na milele. Amina. Haleluya. Atukuzwe Yesu Kristo. Tunamshukuru yeye aliye Bwana na Mwokozi. Mambo makuu matatu umeyasikia hapo: imani, utakatifu na upendo wa Yesu Kristo. Yako na mengine, lakini tunaangalia hayo matatu makubwa muhimu kabisa na muhimu sana. Nikukumbushe kwamba huduma hii iko kwenye YouTube channel, kwa hiyo kumbuka kusubscribe hapo kwenye hiyo YouTube ukishaingia, afu utaendelea kupata na hizo huduma nyingine. Niwakaribishe na wale mlioko kwenye YouTube, Bwana wabariki sana. Tuko Mbeya, tunaendelea na kazi ya Bwana Yesu. Hapa ni Kitumba, Katumba, Tukuyu, Katumba. Karibuni sana na Mungu wa baraka endelee kuwabariki katika jina la Yesu. Haleluya. Amina, amina. Tumepewa mambo hayo matatu hapo muhimu, na tuna neno la Mungu linaanza kutuambia habari za kuhimidiwa Bwana Mungu, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye katika yeye ametuzaa sisi mara ya pili. Tumepewa kuzaliwa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima. Tumaini lenye uzima, sio tumaini ambalo linapotea, tumaini lenye uzima, uzima wa milele. Haleluya. Tumaini lenye uzima wa milele tunalipata katika Yesu Kristo. Na anasema tupate na urithi usionyauka uliotunzwa mbinguni. Urithi usionyauka, usio na uchafu, usio na waa, usio na uharibifu, ambao umetunzwa mbinguni. Tunapata urithi huo katika jina la Yesu. Tunaupata kwa Yesu Kristo urithi huo. Kwa hiyo ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo milele. Na hii ndiyo neema na huu ndio ushindi ulio katika Wakristo au katika kumwamini Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunakwenda kwenye mstari ule wa 13. Kwanza ule wa 5 amesema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Anaanza kuitaja imani hapo, hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Kwa hiyo kwa njia ya imani tunapata wokovu.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika.
Amina.
Ibrania 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Imani ni kuwa na uhakika. Tuna uhakika wa kwenda. Kama una uhakika wa kwenda mbinguni, pata uhakika sasa.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama una uhakika wa kwenda mbinguni, lazima uwe nao. Kwa sababu imani ya Kikristo ni uhakika wa kwenda mbinguni.
Amen.
Anasema tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ni mmoja, siku ya mwisho ni moja, lakini nyakati za mwisho ni nyingi. Kwa hiyo tuko nyakati za mwisho. Anasema mstari wa 13, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia wakati kwa utimilifu. Anasema habari za viuno kufungwa, manake viuno vya mtu wa ndani, kuna mtu wa ndani, mtu wa rohoni.
Amina.
Kufungwa viuno vyetu kwa ajili ya kuwa imara katika Bwana, kuwa imara katika Bwana, kuwa imara katika Yesu.
Amen.
Sio imara katika dunia, katika mambo ya giza, sio imara katika uovu, bali imara katika Bwana. Haleluya. Katika Waefeso anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Sio hodari wa uchawi, sio hodari wa pombe, sio hodari wa masengenyo, sio hodari wa vitu vya gizani, bali hodari wa mambo ya mbinguni. Asifiwe Yesu. Sio hodari wa kupigana, sio hodari wa kuua, sio hodari wa kutekateka watu na kuumiza watu, bali hodari katika Bwana. Haleluya Tanzania. Haleluya Mbeya. Haleluya. Anasema mstari wa 14, kama watoto wa kutii. Wewe ni mtii. Utii ni tabia ya Mungu mwenyewe, tabia ya Yesu mwenyewe.
Amina baba. Amina.
Akawa mtii hata mauti.
Amina baba.
Kwa hiyo ni tabia ya kimbingu kabisa.
Amen.
Kutii. Sasa kutii kunaanzia hapa hapa duniani. Kama umtii mchungaji wako, usitarajie kwamba utamtii Mungu. Usipomtii, anasema usipompenda unayemuona, ni ngumu sana kusema ninampenda Mungu ambayo kwanza hujamuona kwa macho wazi wazi. Kwa hiyo anza kuonyesha tabia ya utii hapa.
Amen.
Tulipokuwa tukiabudu hapa, tukiimba hapa, tayari hayo niseme sasa ni mazoezi au niseme ni nini ambayo tunaenda kuifanya mbinguni. Hivyo hivyo na mengine tufanye na mengine tufanye, tuonyeshe kwamba sisi ni watoto wa kutii. Haleluya. Kwamba sisi ni watoto wa kutii, si watoto wa kaidi. Si watu wa kaidi, ila ni watu ambao wanautii, kumtii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtii Mungu. Anasema mtiini Mungu, pingeni shetani na atawakimbia.
Amina baba.
Pinge shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema msijifananishe. Anasema mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. La kwanza linatajwa hapo, takatifu. Ninyi nanyi iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni tabia, ni asili, ndiyo kawaida.
Amen.
Unaweza ukaandika unavyoona, lakini ni tabia, ni asili, ndivyo alivyo Mungu.
Amen.
Utakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka utakatifu, anataka watakatifu.
Amina.
Na Biblia inasema watakatifu walioko duniani. Muulize jirani yako, wewe ni mtakatifu? Muulize, wewe ni mtakatifu? Anajua majibu anayo.
Kweli.
Na Mungu anaona, huwezi kudanganya. Anasema tusipokuwa na huo utakatifu hatuwezi kumuona Bwana. Kwa hiyo ng'ang'ania utakatifu.
Amina.
Kaa kwenye utakatifu. Haleluya. Hili ni jambo muhimu sana. Kaa kwenye utakatifu. Anasema mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amina.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu inatupasa na sisi kuwa watakatifu. Ndio sababu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Amen.
Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sisi hatukuumbwa kwa mfano na kwa sura ya kitu kingine chochote, ila tumepata mfano kutoka mbinguni moja kwa moja. Na ndio sababu anataka tuwe watakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo sura na namna na mfano wa utakatifu tuwe kama yeye,
Amen.
kwa sababu yeye ndivyo alivyo. Tukiwa kinyume na alivyo, maana yake tutamkosa, tutakosa mbingu.
Ni kweli baba.
Utaikosa mbingu.
Amina.
Hata kama ulikuwa askofu, utaikosa mbingu. Hata kama ulikuwa mwinjilisti, utaikosa mbingu. Hata kama ulikuwa mwimbaji kwaya, utaikosa mbingu. Hakikisha unatembea na tabia ya kimungu. Hakikisha umefanana naye. Haleluya. Umefanana na Bwana. Wakikuona, wakuone unafanana na Yesu.
Amen.
Napendaga kuimba wakinitazama wakuone wewe waku.
Kweli baba.
Mbona mwimbi? Unifinyange wakinitazama unifinyange. Akufinyange Bwana. Fanana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo la kwanza anasema tutakuwa watakatifu. Tunatakiwa tuwe watakatifu. Hatujiweki kuwa watakatifu, ila tunawekwa kuwa watakatifu na aliye mtakatifu.
Amina. Amina.
Imeeleweka?
Amen.
Hatujiweki sisi kuwa watakatifu, ila tunawezeshwa, tunawekwa kuwa watakatifu pale tunapofungua mlango wa yeye kuingia. Anasema tazama na bisha, mtu akifungua mlango wa moyo wake nitaingia, atakula pamoja nami, atakaa pamoja nami.
Kweli baba.
Kwa hiyo tukifungua mlango tukiwa tayari, Roho wa Bwana ataingia. Roho wa Bwana ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu tutakuwa watakatifu.
Amina.
Roho wa Bwana akishakaa ndani yetu sisi tayari tunakuwa watakatifu.
Amina.
Haleluya. Tembea na utakatifu. Usitembee na ubinadamu. Vua ubinadamu, tembea na utakatifu.
Amina baba.
Usitembee na unyakyusa. Vua unyakyusa, tembea. Sisi tunaitwa sisi ni wa mbinguni.
Na Yesu.
Kwa hiyo wa mbinguni. Kwenye mkutano tutakuwa na jambo moja kubwa tu,
Amina baba.
kuiona, kuifahamu kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba.
Amina. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hilo litakuwepo sana kwenye mkutano. Neno hilo ndilo Bwana ameliachia.
Amina baba.
Kuijua kazi ya msalaba, kuifahamu kazi ya msalaba.
Amen.
Haleluya. Yesu anatupenda mno kabisa.
Amina baba.
Kwa hiyo anasema tutakuwa watakatifu kwa sababu ni mtakatifu. Utakatifu ni tabia, ni kawaida, ndiyo asili ya Mungu. Kwa hiyo anataka tuwe kama alivyo. Hakuna mzazi anataka mtoto wake awe kama sijui nani, anataka awe kama yeye. Yaani anataka mtoto wako afanane na tabia. Sasa sijui ni tabia mbaya au sijui ni nzuri, lakini mzazi anataka mtoto afanane. Na bahati mbaya wazazi wengine walioingia mahali pabaya wanamwambia, angalia mwanangu, siwe kama mimi.
Ni kweli.
Mimi sasa navuta sigara, wewe si ukavuta. Waliopata neema ya kujua kwamba hapa ni pabaya, natakiwa kutoka. Kwa hiyo mzazi anataka mtoto wake afanane na yeye. Baba yetu wa mbinguni anataka sisi watoto wake tufanane na yeye. Ndivyo alivyo, upendo wake ndivyo ulivyo. Tufanane na yeye. Mwenendo wetu, maneno yetu, akili zetu, njia zetu, makao yetu, tufanane na Bwana.
Amina.
Haleluya. Sasa kuna sababu nasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Amina.
Kuna watu wanajivuna sana, wanafikiri kama yani dunia ni ya kwao. Wanatembea kimabavu, wanafikiri dunia kama ya kwao.
Wanachinja chinja watu wengine, wanaloga loga watu wengine, wanaumiza umiza watu, wanachukua madaraka kwa kuangamiza wengine. Yaani wanafikiria dunia ni ya kwao. Biblia inasema hapa tunapita tu. Unaringa unaringia nini? Hatuna kitu hapa. Haleluya. Hapa tunatakiwa kutembea kishujaa, kijasiri, kishujaa katika Bwana, kwa sababu tunampiga adui ili twende. Lakini sio kutembea kwa kujivunia dunia. Anasema nendeni kama wageni. Anasema kwa hofu, hofu ya kimungu, sio hofu ya duniani. Hofu ya kimbingu ijaze moyo wako. Ukitembea unatembea kwa hofu ya Mungu. Na unafanya mambo ukijua wakati wa kukaa hapa ni mchache. Biblia inasema katika Ufunuo, wanasema ole wenu huko duniani, Ibilisi amekuja kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache tu. Ufunuo 12:11 pale anasema anajua na wakati mchache. Sasa fikiria miaka 2000 ishapita huko na mingine na mingine, lakini Biblia inasema ana wakati mchache. Ndio unapoambiwa Yesu amekaribia kurudi, ujue amekaribia. Jitengeneze. Haleluya. Jitengeneze, mwambie jirani yako jitengeneze. Mwambie jiandae. Mwambie jiweke tayari kama bibi harusi, bwana harusi anakuja. Haleluya. Vijana wengi wamejitengeneza sana mpaka wa kiume wameingia kujitengeneza, wanajipamba kweli kweli mwili. Jipambe rohoni. Haleluya. Sijasema usijipambe nywele zako na uso wako, lakini unapojipamba ujue asilimia kubwa unaiweka kujipamba katika roho. Oh, haleluya wanawake. Kwenye Petro hii anasema wanawake wajipambe kwa mapambo ya rohoni. Haleluya. Sasa hivi ukimwambia mwanamke kwa habari ya kuacha kujipamba, kuvaa masuruali na vimini, hakuelewi. Sasa ni mapambo mabaya. Sasa mwanamke, wanawake wengine nao wanavaa unafikiri kahaba. Mwanamke, vaa kwamba wewe ni mtarajiwa wa mbinguni, sio mtarajiwa wa duniani. Usijipambe ya kwamba dunia ikupende, jipambe mbingu zikupende. Haleluya, haleluya. Jipambe ili mbingu zikupende. Oh, usijipambe ili dunia ikupende. Jipambe ili mbingu zikupende. Usijipambe ili Tanzania ikupende. Usijipambe ili mume wako akupende. Hata mume wako akikuchukia, Yesu akikupenda yatosha. Haleluya. Hata kama una nywele kipilipili, inatosha tu. Yesu akikupenda yatosha tu. Haleluya. Jipambe kwa Bwana, utakatifu. Haleluya. Haleluya. Kijana jipambe. Wewe si utashangaza hivi. Tulikuwa kwenye gari juzi, mmoja amejipamba, amenyoa nywele vizuri, sijui niseme vizuri, haijatosha, amesuka hapo katikati, haijatosha, amepiga hereni, haijatosha, na uso wake ukiona ni kama sijui ni makeup, sijui tunaita nini, amejikoboa sijui. Mwanaume huyo, si ndio rafiki tulimuona kwenye basi tuliokuwa nayo. Amejipamba kwa dunia. Jipambe kwa Bwana. Sisi ni watarajiwa wa kwenda. Kwa hiyo jipambe, maana Yesu anasema nimekwenda kuwatengenezea mahali. Mahali hapo ni mahali pasipo na kifo, magonjwa, huzuni na machozi tena. Hakuna tena taabu, hakuna tena yale yaliyo tunakutana nayo duniani. Kule kuna sijui nielezeje? Mahali pazuri kama nini? Panang'aa pa kumtukuza Bwana. Kwa hiyo utakatifu, amesema utakatifu. Anasema nanyi mfahamu kwamba, mstari wa 18, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Sasa watu wanajipamba kwa vitu vilivyoharibika. Hayo mapambo yataharibika tu, najua. Vitaharibika tu. Kwa hiyo sisi tumekombolewa si kwa vilivyoharibika, tumekombolewa kwa kitu kinaitwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani. Kwa hiyo sisi ni watu wa thamani, kwa sababu damu ya Yesu imetupa kuwa wa thamani. Basi tuishi kama wa thamani. Mstari wa 19 anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla Narudia tena mstari wa 20. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, yaani kwa ajili yetu sisi, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu, imerudiwa mara mbili hapo habari ya imani, na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Imani.
Amen.
Kwa hiyo namba moja, utakatifu. Namba mbili, imani. Imani tumesema ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Kati ya vitu ambavyo watu wamevipoteza sasa hivi, namba moja ni imani na upendo.
Ndio.
Kati ya vitu ambavyo vimepotea katikati ya Wakristo, imani, upendo. Imani na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaweza ukawa uko hapa lakini umepoteza imani.
Ndio.
Au unayo lakini ni ndogo kabisa. Au unayo lakini ni dhaifu. Unajua kuna imani ndogo, dhaifu, pungufu, imani kubwa. Ziko aina nyingi za imani. Wewe una imani ya namna gani? Yesu anasema katika Luka 18, napenda sana mstari huu, mstari wa 8. Anasema, lakini je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani? Ukitaka kujua kwamba una imani nzuri iliyo imara, sasa hivi nikija hapo nikamwambia Roho wa Bwana ananiambia, dada, nenda kauze ile nyumba yako, Bwana anataka hiyo pesa. Anza kusema huyu nabii wa uongo sasa. Ni kweli manabii wa uongo wapo wengi, watumishi wa uongo wapo wengi, na wengine wameibiwa kwa namna hiyo. Lakini tukiongozwa na Roho tutajua kabisa hapa ni kweli, hapa si kweli.
Ni kweli.
Kuna sasa hivi kitu ambacho Mungu akikwambia fanya, hutafanya kwa sababu ya uhaba wa imani ulio nayo. Na tunaweza tukaikosa mbingu kwa sababu ya kutokuwa na imani. Kuna kitu sasa hivi hapa ni ukiambiwa kafanye ufanyi.
Ni kweli baba.
Kauze yule ng'ombe wako alafu ulete hapa tupige tofali za kanisa. Unaanza moyo unaanza kudunda dunda. So nakumbuka Yesu alimwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo, alafu kawagawie maskini, alafu njoo nifuate. Akakasirika yule ndugu. Akasema haiwezekani. Hii ngumu hii. Yesu akasema jinsi itakavyokuwa ngumu watu wenye mali au matajiri kuingia katika. Hamaanishi kwamba matajiri hawataki kuwa matajiri, hatutaki kuwa matajiri, lakini imani, uko tayari kuachilia ulivyo navyo kwa ajili ya Mungu. Uko tayari? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika kwamba uhakika nikifanya hiki Bwana atanifanyia na kingine. Hiyo ndio imani.
Amen.
Unaamini kwamba hiki nilicho nacho hata nikimsaidia huyu mtu mimi nitaongezewa tu. Imani ni kuwa na uhakika kwamba huyu mtu ana shida, hii fedha nikimpa Mungu atanipa nyingine.
Amina baba.
Lakini leo imani ya wengi imepoa, imani ya wengi imepotea. Imani imepotea au imepoa au haipo au imekuwa dhaifu.
Imepotea.
Biblia katika Yakobo anatuambia imani lazima iwe na matendo. Imani lazima iwe na katika Yakobo anasema pasipo imani, katika Waebrania anasema pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu.
Matendo.
Na anasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake mwenye nayo.
Kufa.
Unaona? Mwenye imani kama haina matendo, anasema kwenye nafsi yako hiyo imani imekufa. Sio maneno yangu, ila ni katika Yakobo. Kwenye Yakobo sura ile ya kwanza na kuendelea, soma tu utaona pale. Kwa hiyo imani na matendo, onyesha kwamba wewe kanisa la tunaita C hapa JCC JCC KCC au niseme basi habari za madhehebu tunaachana nazo kwa sababu dhehebu halitusaidii chochote wala halitupeleki. Sasa tunasema hivi, wewe kama ni Mkristo onyesha Ukristo wako. Wewe kama ni mtu wa Kristo muonyeshe huyo Kristo.
Haleluya.
Hiyo ndio imani. Amen. Onyesha Ukristo wako. Onyesha imani yako. Sasa wanasema imani na matendo, na imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani yetu tuonyeshe na matendo. Yaani matendo sasa ni dhahiri wazi Kwamba ninaamini nikifanya hivi Mungu yuko nami hataniacha. Ninaamini nikianza hii safari nyingine kama hizi tunaanza hivi, hali ya fedha hata haiko sawa, lakini tunasema tunakwenda na Mungu anafanya.
Ni kweli.
Alafu Bwana anafanya na zaidi ya pale tulivyofikiri. Hivyo ndivyo imani ilivyo. Tuwe watu wa imani zaidi, kwa sababu imani ndiyo inayotufanya au ndio inayo, niseme ni kama mlango inatufungulia, kwa sababu anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo pasipo imani kuokolewa ni ngumu. Pasipo imani kufanikiwa ni ngumu. Pasipo imani kuweza ni ngumu. Pasipo imani kushinda ni ngumu. Unaona hapa amesema tunalindwa na nguvu za Mungu, lakini anasema kwa njia ya na mstari wa ngapi jamani pale? Wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
Amina.
Anaposema wokovu, ni wokovu wa kila eneo. Kuna wokovu wa roho zetu, kuna wokovu wa maisha yetu, kuna wokovu katika eneo la uchumi, katika eneo la maisha, katika eneo la kila mahali na kila kitu chetu.
Amen.
Tupate kuokolewa katika kuangamia, tupate kuokolewa kutoka mahali tulipo. Hapa mchungaji, tutatoka kwa imani kwenye hili jengo.
Amen. Amen.
Pasipo imani mtabaki hivi hivi kwenye hili jengo.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napendeka kutoa shuhuda. Sasa kutoa shuhuda sio kama unajivunia, lakini si unasema vile Mungu alikufanyia.
Tunakuwa na mwingine baba.
Mimi nilikuwa vijijini huko, nilianzaga na spika moja kama ile. Yaani hivi vitu hivi na spika moja hivi. Lakini sasa hivi tuna spika ngapi?
Sita kubwa, monitor 4.
Oh, nyingi tu.
Nyingi sana.
Tunazo nyingi. Si nyingi hizo? Tuseme tuna spika 7 sijui 8. Na vyombo vingine tunavyo. Na hivyo vingine hatukuwa navyo. Kwa hiyo ni nini? Mungu akiona tunaamini kwamba tutatoka, tutatoka kweli.
Ndio.
Kwa hiyo spika moja ikaja ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na kuendelea. Kwa hiyo jengo hili mtatoka kwenye hili, mtakwenda na lingine na lingine. Kwa sababu ya imani. Pasipo imani hamtoki.
Ni kweli.
Pasipo imani mkutano tusingefanya.
Ni kweli.
Kwa sababu uchumi wenyewe kwenye akaunti ukiangalia, lakini unashangaa siku inakaribia na safari inaanza inaendelea.
Amen.
Kwa hiyo kwa imani tutaingia mbinguni. Kwa imani tunamshinda shetani. Kwa imani tunampiga adui. Kwa imani tunatoka kwenye umasikini. Kwa imani tunatoka kwenye magonjwa. Neno nasema Yesu alipoiona imani yao ndipo alipofanyaje? Akamponya mgonjwa.
Ndio.
Yesu alikuwa anauliza, unaamini naweza nikafanya?
Ndio.
Oh, pasipo kuamini Yesu asingefanya.
Ndio.
Alichokuwa anakitazama kwanza dada, alikuwa anatazama imani.
Amen.
Dada, pale ulipo dada, Yesu anakutoa.
Ndio.
Haleluya. Anakutoa. Anakutoa kwa imani yako.
Amen.
Kwa imani unatoka.
Ndio.
Nimekuelekea sana, Bwana anafanya kitu kwako. Anatenda kwa imani, tunaweza tukatoka. Sasa ulimwengu huu tulio nao, ulimwengu tulio nao, hatuwezi kupenya, hatuwezi kutoboa, hatuwezi kushinda, hatuwezi pasipo kitu kinaitwa imani.
Yes.
Kabisa. Pasipo imani ni ngumu kushinda, ni ngumu kufanikiwa, ni ngumu kuendelea, kwa sababu imani ndiyo inayotupa sisi kupenya, kushinda kama tulivyoambiwa kwa imani. Ni kwa imani tu, imani ya Yesu Kristo, ni kwa imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Angalia katika waraka wa Yohana chap kidogo pale, waraka wa Yohana kule, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kushinda ulimwengu kama hana imani. Lazima uamini kwamba dhambi inayokufuatilia utaishinda.
Amina.
Na unaweza kuishinda dhambi kwa imani kupitia Roho Mtakatifu.
Amina.
Kuushinda ulimwengu wenye tamaa na vikwazo tunaushinda kupitia imani katika jina la Yesu.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Tunashinda kwa imani. Tunashinda kwa imani. Anasema mstari wa 22, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki. Basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kupendana kwa moyo. La kwanza utakatifu, la pili imani, la tatu nini?
Pendo.
Upendo. Hiyo hapo mstari wa 22. Anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, kweli ya Mungu, hata kufikiria upendano, upendano wa ndugu. Anasema basi pendaneni kabisa pasipo upendo wa kinafiki.
Amina.
Nani anaweza kutuambia upendo wa kinafiki ukoje? Kwanza unafiki, maana mtu anakuonyesha anakuchekea, lakini uko ndani amenuna kweli kweli. Mtu anakuonyesha anatembea pamoja na wewe, ndio bwana, ndio bwana, twende, lakini huko nyuma anasema, huko ndani anasema rudi, namrudisha. Anasema ngoja tukifika mahali fulani nitambutua. Ndio mawazo yaliyo ndani. Haonyeshi kweli, kwa sababu anasema imani na matendo. Sasa matendo yaonyeshe uko ndani, lakini pia matendo yaonyeshe. Sasa anasema tusiwe na upendo wa kinafiki, lakini upendo wa kweli wa Kristo tupendane. Na ukitaka kujua tuna shida, kachunguze kwenye madhehebu sasa hivi. Kati ya dhehebu na dhehebu
Ndio.
wanapendana?
Hawapendani.
Sasa Biblia inasema tunakwenda mbingu ipi? Au kuna Yesu wawili?
Mmoja.
Yesu ni moja. Upendano. Yaani kupendana wa Kristo kwa Kristo. Unafika mahali watumishi kwa watumishi wapendani, wa Kristo kwa Kristo wapendani, ni chuki. Sasa chuki ni mauti, chuki ni tabia ya shetani. Chuki ni roho ya shetani.
Ndio.
Kwa hiyo kama uko hapa na chuki, ujue kabisa Biblia inakwambia katika ile kwenye waraka wa Yohana anasema wewe ni mwenye mauti, ni muuaji. Usikubali chuki ndani yako.
Amen.
Haleluya wateule.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono. Mbona hapo kwenye chuki nimeona watu wengi wanaangalia pembeni na chini. Haleluya. Chuki ni roho ya shetani. Anasema sasa kinyume cha upendo ni chuki. Chuki ni roho ya shetani. Yaani ukiwa na chuki ujue mapepo yamekuingia. Haijalishi unaitwa ni mtumishi, haijalishi unaitwa umeokoka, kama una chuki una shetani amekuingia hapo. Umeruhusu adui ameingia. Tunatakiwa tupendane. Kama tukilifanya jambo la umoja hapa mkashindwa kushikamana madhehebu kwa madhehebu, ujue kwamba hapo katikati kuna shida. Tunatakiwa tupendane kama watu wanaenda mbinguni. Kwa sababu huku tutaacha vyote. Madhehebu, sijui vitu gani tutaviacha vyote.
Amina.
Na kule mbinguni hauulizi wewe ulikuwa dhehebu gani.
Ndio.
Haulizi mchungaji wako nani.
Ni kweli baba.
Mungu sio wa namna hiyo. Na Yesu hakutuachia ubaguzi, Yesu hakutuachia sijui ya madhehebu, ila ametaka tuwe na upendo. Anasema pendaneni.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Mfalme Yesu. Alichotuachia anasema pendaneni kama nilivyowapenda. Kama Yesu asingetupenda tungekuwa wapi? Yule mume wako amekupiga ngumi, wewe endelea kumpenda tu. Najua inauma, hiyo ngumi inauma, lakini endelea tu kumpenda. Kwa sababu hata wewe mwenyewe kama Yesu asingekupenda, unafikiri ikwaje? Tungekuwa wapi leo? Kama siyo Yesu, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu, ningekuwa wapi mimi?
Amejawa na rehema na neema tele, amejawa na rehema na neema tele. Maisha yako ndugu yangekuwa wapi leo? Mwenendo wako ndugu ungekuwa wapi leo? Yesu amejawa na rehema na neema. Kwa hiyo jaribu kusamehe tu na kuhurumia. Simaanishi kwamba anachokifanya ni sawa huyo mtu anayekuharibia vitu vyako, lakini endelea kumkabidhi Bwana. Akamwambia Bwana, fanya njia ili amani ipatikane na upendano uendelee. Usijaribu kuweka kisasi. Kisasi sio kazi yako. Usijaribu kuweka chuki. Chuki nimesema ni roho ya shetani, tena ni uuaji. Anasema upendano wa ndugu na uendelee, tupendane kama ndugu. Anasema pendaneni ninyi kwa ninyi, Wakristo kwa Wakristo. Alafu ndipo huo upendo uhamie kwa wasio wa Kristo, ili wamuone Yesu wetu, waje kwa Yesu wetu. Haleluya. Nataka nikwambie kuna watu wengi sana leo hawajaingia kanisani kwa sababu wakitazama hawaoni kama si wenyewe tumependana ile inayotakiwa. Kwa hiyo kuna watu watano wawili wamesababisha, kwa sababu si wote ambao hawana upendo wa Kristo kweli kanisani, lakini kuna wengine ambao wameharibu, ambapo watu wameshindwa kuja. Kwenye taifa kama la Tanzania, mambo yakitokea, inatakiwa watumishi wote tuonekane kitu kimoja, madhehebu yote tuonekane kitu kimoja.
Amen.
Tukikasirika tumekasirika wote kwenye hiyo dhambi. Uovu uliotendeka tumekasirika wote, sio wengine wanakuja huku wanasema mengine, alafu wengine huku wanasema vingine. Hapo hatuonyeshi upendo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Anasema muwe na umoja kama tulivyo na umoja na Baba. Kwa hiyo inatakiwa wote tuonyeshe kitu kimoja, sura moja, tabia moja, mwenendo mmoja, kwamba hapa hapana ni hapana, kwamba hapa Mungu anatuelekeza twende huku, basi twende huku.
Amen.
Au kwamba hiki kilichofanyika sio sawa, wote tuseme si sawa.
Amina.
Sio unaanza kusifia sifia, unasifia wakati inaonekana kabisa hapo sasa tunaleta shida. Kwa hiyo onyesha upendo, imani na matendo. Alafu upendo pia onyesha kwamba unampenda. Onyesha kwamba unampenda Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuonyesha kwamba unampenda Yesu, ili ujulikane kwamba unampenda Yesu, yaani ni habari za kiibada, jinsi unavyofanya ibada yako, unavyotoa sadaka, unavyohudhuria ibada, unavyofanya utii kanisani. Hapo hapo ndipo inajulikana vile unampenda Yesu. Kwa sababu kama unashindwa kumtolea sadaka, kama unashindwa kuhudhuria ibada vizuri, kama unashindwa kuthamini ibada, kama hutetemeki kwa ajili ya ibada kwa ajili ya Mungu, kama huko ndani yako upati machozi na kuhuzunika kwamba hujahudhuria ibada, hujakuwa mshirika mzuri, ujue hapo kuna shida kubwa. Au kama hii unaonekana unampenda Yesu, onyesha namna ambavyo umeng'ang'ana na Yesu.
Amen.
Ng'ang'ania pindo la Yesu.
Amen.
Ng'ang'ania pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Onyesha upendo. Yesu aone huyu mtu ananipenda. Yaani jinsi unavyoenenda, jinsi ulivyo, kwa sababu anasema, je, ni nini kitatutenga na upendo wa Yesu? Ni kukosa nguo? Ni kukosa chakula? Kwa sababu sasa hivi kuna mtu hapo unaweza ukakasirika tu pesa umekosa na unashindwa hata kuja kanisani kwa sababu mambo hayako vizuri. Ukikosa sadaka sio lazima kwamba eti kwa sababu umekosa sadaka unasema siwezi kwenda kanisani. Kuna watu wako hivyo eti. Hapo uonyeshi upendo, uonyeshi umuhimu wako kiibada. Kukosa sadaka isikufanye ukashindwa kuja ibadani, japo ni muhimu kuja na sadaka. Na Mungu anasema tusije mikono mitupu. Kata hata ndizi, leta hata mayai mawili ya kuku, ni sadaka. Sasa kama tena ni mchoyo, unaanza kusema sasa kuku wangu hawa sasa, aliyekupa si Bwana. Haleluya. Mungu ana watu, Mungu ana vi. Aha. Haleluya. Ana vyote, kwa anaweza kukupa tu. Onyesha upendo wako kwa Yesu, onyesha imani kwa Yesu, onekana kuitwa mtakatifu.
Amen.
Sio kanisani huko hapa unaitwa mlokole hapa, alafu ukitoka pale barabarani umebadilika. Acha kuwa kinyonga. Usiwe kama kinyonga. Haleluya. Kama mweupe onekana mweupe. Amen. Kwa sababu mbinguni hakuna cheusi na chekundu. Mbinguni ni nyeupe nyeupe. Yesu anasema kama umeamua kuwa vuguvugu basi nitakutapika. Kama umeamua kuwa moto kuwa moto. Kama umeamua kuwa baridi kuwa baridi. Na sasa hivi watu wamechanganya changanya mambo.
Ni kweli baba.
Na wale watu walioanza, mimi naongeaga hiki kitu nasikia kuendelea kuiongea tu. Kuna watu walianza moto kweli, lakini leo wamepoa. Wamepoa. Yaani ulokole ule uliopamba moto, ulikuwa umepamba moto, lakini leo watu wamepoa. Watu wamepoa. Hii inatupasa tuwe makini kwenye hilo eneo. Kwa sababu hapo naongelea kwenye swala la imani sasa. Kwa sababu kupoa ni swala la imani. Imani maana inashuka. Tunatakiwa kukua kiimani ni kuendelea kuonekana moto, moto katika Yesu. Yaani ni mtu moto. Haupungui, unapaa. Ule ulokole wako, ile imani yako, ule utakatifu, yale maisha yako kwa Yesu hayapungui, unaongezeka siku hadi siku. Tafuta kuongezeka, sio kupungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipungue katika Bwana, ongezeka katika Bwana.
Amen.
Ongezeka imani, ongezeka upendo, ongezeka furaha kwa Bwana, ongezeka utakatifu.
Amen.
Maongezeko, Bwana anataka tuongezeke wala msipungue. Anasema ongezekeni wala msipungue. Tusipungue katika maeneo yote kwa jina la Yesu. Bwana anataka tusipungue kiimani, tusipungue kiroho, tusipungue kiutakatifu, tusipungue pia hata katika maeneo yetu ya kiuchumi. Mungu hataki tupungue, tunataka kuongezeka.
Ni kweli baba.
Mimi nataka kuongezeka. Mimi nataka kuendelea kuongezeka. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Ee Bwana unipandishe.
Imani hadi imani, alafu utukufu hadi utukufu. Na ndivyo Mungu anataka tuende. Sasa wewe unapungua, unaongezeka? Ni swali la msingi, tembea nalo. Katika mambo haya matatu, katika utakatifu, katika imani, katika upendo wa Mungu, umepungua au unaendelea kuongezeka? Usipungue. Ninakuombea kwa jina la Bwana Yesu, usipungue, ongezeka. Kwenye YouTube pale, usipungue bali ongezeka, ongezeka, ongezeka. Na kama uliona kuna namna umepungua, sasa endelea, endelea, endelea. Na kama umeona unaendelea, sasa endelea zaidi, tafuta kupanda viwango vingine vya juu, kwa sababu Mungu wetu ni wa juu, hataki turudi chini, anataka twende juu. Nenda juu katika yote. Asifiwe Mwokozi. Asifiwe Jehova. Haleluya. Haleluya. Panda juu kwa jina la Bwana. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali kupunguzwa. Angalia ndoto unazozipata zitakuonyesha kuna nguvu inayoshindana na wewe kutaka kurudi nyuma. Wengine wanaota wako shuleni, ukiota uko shuleni manake hali yako ya maisha manake unarudishwa. Kama ulishapitaga huko alafu unaonyesha huko huko manake unarudi nyuma. Hizo ni nguvu za adui zinakurudisha. Usikubali kurudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, anasema basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu milele hata milele.
Amen.
Atukuzwe milele Bwana.
Amen.
Sisi hatujazaliwa kwa mbegu inayoharibika. Usiharibike.
Amen.
Kuna watu wameharibika akili zao.
Ndio.
Kuna watu ndani ya mioyo yao kumeleta uharibifu, kumeingia uharibifu.
Ndio.
Usikubali uharibifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wateule. Wateule. Uwe kama mtarajiwa, uwe kama mtu ambaye uko safarini.
Amina.
Uko tayari kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Usikubali vitu vinavyoharibika vikakuharibu. Dunia imejaa vitu vilivyoharibika. Kuna watumishi walioharibika, watumishi wanaita wajiita watumishi wa Mungu lakini walioharibika. Wameletwa kwa maajenti ili waharibu watu. Angalia, sio kuharibikiwa. Kwa sababu dunia imejaa vitu vingi. Kaa makini, kaa chonjo. Haleluya. Kuna marafiki wamewekwa kwa lengo la kukuharibu kijana unayenitazama, unayenisikiliza, ili waharibu maisha yako. Angalia marafiki ulio nao. Angalia, kwa sababu watakuharibu. Na kinachowindwa katika maisha yetu, anachowinda huyo adui, anawinda kitu kimoja, anawinda imani. Akipiga imani, amekumaliza. Kwa sababu imani ikipigwa, uhakika una. Kama una uhakika, basi unaenda wapi? Utazunguka hapo hapo tu. Lakini mwenye uhakika anajua hapa nitatoboa, hapa nitapenyeza, pamoja na hali niliyo nayo, lakini ninakwenda. Kama ambavyo tumeona mchungaji akiendelea kuwa na imani. Ndio, imani inatakiwa hivi kwamba hapa tutatoka tu. Wanasema wengine walishindwa. Sasa kama walishindwa, si walishindwa wao? Haleluya. Kama walishindwa, walishindwa wao. Nimalizie kwa hii kusema ni kama juzi juzi mtu mmoja amejiingiza kwenye uganga. Alafu ni kijana tu mdogo, amejiingiza kwenye uganga naye. Tunafahamiana tu vizuri. Alafu ninafika kwake pale nakuta hali imebadilika. Vibuyu vimetundikwa nje huko, huku mpaka kwenye kibanda chake cha biashara ametundika matunguli huko. Nikasikitika, nikaumia sana. Nikaanza kumwambia vipi na hii ikoje hivi? Mbona umeshajifungia milango ya mbinguni kwa namna hii? Kwa nini? Akasema hivi sijui na nini na urithi na nini. Sasa niende tu haraka. Akasema, akafika mahali anaambia, unajua hata mtumishi mwinjilisti fulani ambaye sasa ni ndugu yake kabisa, anasema mwinjilisti alifika hapa akataka kuharibu hivi vitu akapigwa. Yaani ananiambia mimi sasa ili mimi nipate kutishika. Nikasikia hasira ya kutetemeka ile ya kiroho, nikatamani kile kitu kilikuwa tumekalia nikinyanyua kwanza nimtikise kidogo. Nikamwambia hebu vikusanye vitu vyako vyote vilete hapa nivipige moto sasa hivi. Kwa sababu hata ananiambia kwamba hata huyo alitaka kufanya alipigika. Sasa kama alipigika, kwa hiyo na mimi nafikiri nitapigika. Au kwamba na mimi nashindwa. Tunashinda kila jambo, kila kitu kwa imani. Haleluya. Usitishike na chochote, kwa sababu kazi ya shetani kuruhusu kutishiwa, hofu, woga, woga. Tishike, ushindwe kusimama imara. Simama mpaka shetani akimbie mwenyewe. Mapepo yatakimbia tu, wachawi watakimbia tu, giza litakimbia tu, ushetani utaondoka kwa jina la Bwana. Haleluya. Simama imara. Imba. Twende, simama imara umtetee. Tusimame. Simama imara umtetee. Simama. Simama,
Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu.
Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwenye maombi. Tunapoingia kwenye maombi, ingia kwa imani. Kwa sababu kwa imani ndipo Mungu anafanya. Hata ulipotoka nyumbani kuja hapa, anasema amwendeaye Mungu asipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu na hutapata kitu. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Kaa na imani. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande. Ee Bwana, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba unirehemu ee Bwana, unisamehe ee Bwana, Pale nilipoacha kwenda kwa imani, pale nilipoenda kwa udhaifu, pale nilipoenda kwa akili zangu, leo naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Bwana, pale nilipoacha kwenda kwa imani, pale nilipoenda kwa udhaifu, pale nilipoenda kwa akili zangu, leo naomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninakuomba e Bwana, ukanijaze, ukaniwezeshe.
Ninakuomba e Bwana, ukanijaze, ukaniwezeshe.
Sasa nimejua, sasa nimejua, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sasa nimejua, sasa nimejua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba uweza wako, ninaomba na nguvu zako katika jina la Yesu.
Ninaomba uweza wako, ninaomba na nguvu zako katika jina la Yesu. Chochote kile kinachonizongazonga cha dunia hii ninakiamuru, kaa pembeni, kaa mbali nami kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachonizongazonga cha dunia hii ninakiamuru, kaa pembeni, kaa mbali nami kwa jina la Yesu.
Nguvu za magonjwa, roho ya umasikini, roho ya ufukara, roho za giza, kwa jina la Yesu, kaa pembeni, kaa mbali nami, toweka kwa jina la Yesu.
Nguvu za magonjwa, roho ya umasikini, roho ya ufukara, roho za giza, kwa jina la Yesu, kaa pembeni, kaa mbali nami, toweka kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu inibariki tena, iniwezeshe tena, niweze kusimama imara katika imani ya kweli, katika upendo wa kweli, katika utakatifu wa kweli, katika imani ya kweli, katika utakatifu wa kweli, katika upendano wa kweli.
Damu yako Yesu inibariki tena, iniwezeshe tena, niweze kusimama imara katika imani ya kweli, katika upendo wa kweli, katika utakatifu wa kweli, katika imani ya kweli, katika utakatifu wa kweli, katika upendano wa kweli.
Yesu, tusaidie kanisa lako, watoto wako, tupendane kwa upendano, upendano wa kweli katika roho, katika roho.
Yesu tusaidie, kanisa lako, watoto wako, tupendane kwa upendano, upendano wa kweli, katika roho, katika roho.
Roho Mtakatifu tujaze tena, tuwezeshe tena, tupendane katika kanisa, tupendane katika familia, tukapendane.
Roho Mtakatifu tujaze tena, tuwezeshe tena, tupendane katika kanisa, tupendane katika familia, tukapendane.
Roho ya upendo jaza moyo wangu, roho ya upendo jaza familia, roho ya upendo jaza familia, jaza watumishi wa Bwana, makuhani wa Bwana, waishi katika upendo, waishi katika amani, waishi katika utakatifu.
Roho ya upendo jaza moyo wangu, roho ya upendo jaza familia, roho ya upendo jaza familia, jaza watumishi wa Bwana, makuhani wa Bwana, waishi katika upendo, waishi katika amani, waishi katika utakatifu.
E Bwana, tujaze neema yako katika jina la Yesu, tujaze neema yako katika jina la Yesu.
E Bwana, tujaze neema yako katika jina la Yesu, tujaze neema yako katika jina la Yesu.
Ninakataa tabia yoyote ya dunia hii na ya shetani katika jina la Yesu.
Ninakataa tabia yoyote ya dunia hii na ya shetani katika jina la Yesu.
Baba wa rehema, ninaomba nihurumie tena, nivute tena, nivute tena, unijaze, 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 unijaze neema yako, neema ya Yesu na uweza wako na nguvu zako zitembee pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba wa rehema, naomba nihurumie tena, nivute tena, nivute tena, unijaze, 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 unijaze neema yako, neema ya Yesu na uweza wako na nguvu zako zitembee pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Vitu vya giza toka, achia, toka, achia, achia malango, achia Katumba kwa jina la Yesu, achia Mbeya kwa damu ya Yesu, achilia familia zetu kwa jina la Yesu, achia ardhi hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vitu vya giza toka, achia, toka, achia, achia malango, achia Katumba kwa jina la Yesu, achia Mbeya kwa damu ya Yesu, achilia familia zetu kwa damu ya Yesu, achia ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Bwana zikawe pamoja nasi na uweza wa Roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Bwana zikawe pamoja nasi na uwezo wa Roho katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana, kwa uweza wako tutakwenda mbele kwa jina la Yesu.
E Bwana, kwa uweza wako tutakwenda mbele kwa jina la Yesu.
Najua ya kwamba nitatoka nilipokwama, ninatoka nilipo sasa, ninakwenda hatua nyingine, ninakwenda hatua nyingine, ninakwenda hatua nyingine.
Najua ya kwamba nitatoka nilipokwama, ninatoka nilipo sasa, ninakwenda hatua nyingine, ninakwenda hatua nyingine, ninakwenda hatua nyingine.
Nguvu za magonjwa toka, achia.
Nguvu za magonjwa toka, achia.
Roho za magonjwa toka, achia kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa toka, achia kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia nafsi, achia mwili wangu kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Achia nafsi, achia mwili wangu jina la Yesu.
Roho za kichawi, roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudisha nyuma, roho za kuchelewesha, toka, achia haraka, achia roho ya kuchelewesha mkutano, toka, achia kwa jina la Yesu.
Roho za kichawi, roho za kurudisha nyuma, roho za kurudisha nyuma, roho za kuchelewesha, toka, achia haraka, achia roho ya kuchelewesha mkutano, toka, achia kwa jina la Yesu.
Roho ya kuchelewesha mkutano, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kuchelewesha mkutano, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapenzi yako e Bwana yakatimizwe, yakatendeke kwa jina la Yesu.
Mapenzi yako e Bwana yakatimizwe, yakatendeke jina la Yesu.
Sema, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye anga lote, kwenye ardhi hii, mpaka nyumbani kwangu, mpaka nyumbani kwangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye anga lote, kwenye ardhi hii, mpaka nyumbani kwangu, mpaka nyumbani kwangu.
Sema, nanyunyiza damu ya Yesu ikanene mema, ikatakase.
Nanyunyiza damu ya Yesu ikanene mema, ikatakase.
Hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene baraka, ikanene utajiri, ikanene ufalme na nguvu na uweza katika maisha yangu, katika kanisa hili, kwa jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene baraka, ikanene utajiri, ikanene ufalme na nguvu na uweza katika maisha yangu, katika kanisa hili, kwa jina la Yesu.
Nitoke nilipo, nisogee mbele, niendelee mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nitoke nilipo, nisogee mbele, niendelee mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua tu mkono wako, damu ya Yesu ipite, ambayo unasikia shida kwenye mwili wako, ugonjwa, udhaifu wote, tunauamuru kwa jina la Bwana sasa uondoke. Nguvu ya Roho wa uzima Ipite kwako. Kila udhaifu ninaukemea katika jina la Yesu. Bwana Mwokozi wetu yuko hapa, apite hapo ulipo, akupitie hapo ulipo. Shida iliyokamata miguu, iliyokamata tumbo, iliyokamata nafsi, ninaiamuru kwa jina la Yesu ikutoke. Achia katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza uhuru katika jina la Yesu. Uhuru, uhuru, uhuru wa Yesu. Uhuru, uhuru wa Yesu katika jina la Yesu. Kifungo chochote pale nyumbani, kifungo chochote kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, na kikemea kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Upendo wa Kristo ongezeke ndani yako. Baba, naikemea ile nguvu ya chuki, roho ya chuki ambayo imefuatilia wengi, na iamuru saa hii kuondoka, kuondoka, kuondoka. Toka, achia roho ya chuki, toka, achia mioyo, toka roho ya chuki, achia malango katika jina la Yesu Kristo. Roho ya upendo, roho ya upendano, roho ya upendano katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, nakataa chuki, nakataa chuki, nakataa chuki, nakataa ubaya, nakataa chuki, nakataa ubaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa chuki, nakataa chuki, nakataa ubaya, nakataa chuki, nakataa ubaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe adui, na kusambaratisha, toka, achia kwa jina la Yesu.
Ewe adui, nakusambaratisha, toka, achia kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba unavyosikia kuomba. Damu ya Yesu ipite kwako, ipite kwako. Kila kitu cha mauti kiondoke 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 kwako. Nakemea chochote cha mauti kwenye maisha yako, chochote cha mauti kwenye ardhi hii, chochote cha mauti kwenye anga hili, chochote cha mauti kwenye ardhi hii, chochote cha mauti nakemea. Rekezene masaya robose keterea orisaya naramase rinde sakata. Nguvu za mauti achia, chochote cha mauti toka, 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 toka. Tunafukuza, tunafukuza, tunaangusha, tunaangusha. Toka, achia kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye kanisa, kwenye mkutano, kwenye malango ya Bwana. Tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu, tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye anga, kwenye hali ya hewa tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu, tunatangaza ushindi. Oh Bwana, mkutano ni wako, huduma ni ya kwako, mvua ni ya kwako. Ratibisha, ratibisha wewe Bwana, kwa jina la Yesu. Kaza giza, toweka, haribika kwa damu ya Yesu. Chochote cha mauti na amuru, achia, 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 toweka. Yes. Ambaye umesikia shida wakati tunaomba, nyosha mkono hapo ulipo. Kama kuna shida umesikia wakati tunaomba, nyosha mkono pale ulipo. Mtumishi msogelee, ni huyo, sogelee. Haya, nguvu za Mungu zinapita hapo hapo ulipo. Nguvu za aliye juu zinakupitia hapo ulipo. Na damu Yesu inanena mema hapo ulipo, kwenye mwili wako, kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguuni, uzima upite. Haya, uliyekamata, fanya haraka. Huyo ni wa Bwana, si wa kwako. Huyo ni wa Yesu. Kwa jina la Yesu, chochote cha mauti, kwa jina la Yesu, nguvu za mauti, toka, achia, toka, achia. Huyo ni wa Yesu, huyo ni wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza, toka, achia hiyo nafsi, toka, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia viuno vyake, achia haraka, toka, roho ya giza, toka, fanya haraka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti, toka, vunjika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Funguka, uwe mzima tangu sasa. Kimbia ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kimbia ewe mauti, kimbia haraka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza tunakukata, nyoka uliyejizonga zonga na kupiga kwa jina la Bwana. Ewe nyoka uliyejizonga, toka, achia katika jina la Yesu. Ewe roho ya nyoka, toka, achia. Upanga wa roho, kata, kata nguvu za nyoka, kata roho za nyoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwingine ambaye umesikia shida wakati tunaomba, nyosha mkono. Mwingine ambaye ulisikia shida wakati tunaomba, tusimwangalie tu huyo, tuangalie mbele madhabahuni. Kama ulisikia shida wakati tunaomba, chochote kinatembea kwenye mwili, nyosha mkono. Au unapata ndoto mbaya usiku, nyosha mkono. Damu ya Yesu ikanene. Sogea tu. Damu ya Yesu ikanene. Damu ya Yesu ikafanya vita.
Damu Yesu ikafanye vita, damu Yesu ikafanye vita, damu Yesu ikafanye vita, damu Yesu ikafanye vita, damu Yesu ikafanye vita kwenye malango yako, damu Yesu ikafanye vita kwenye lango la ndoto, damu Yesu ikafanye vita kila mahali kwenye maisha yako, damu Yesu ikapite. Nguvu zinazotembea, roho za mauti zinazofuatilia maisha yako, karama na kipawa kilicho ndani kinachofuatiliwa na adui, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, uweza wako ni mkuu. Saa hii, e adui unayefuatilia maisha ya watu hawa, haya na kuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Chochote kilichoingia kwa njia ya ndoto, chakula, kinywaji, vitu vya kipepo, kuanzia sasa yeyuka, potea kwa jina la Yesu, haribika, toka ndani, achia nafsi, toka ndani, achia nafsi, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Vitu vilivyoingia kwenye maisha yako kwa njia ya ndoto, vyakula, vinywaji, na vipiga kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia maisha yake, achia kipawa, achia karama, achia huduma kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu Yesu ipite mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani. Damu yako Yesu ifuatilie na lifunga lile anga wanakopitisha vitu vya kipepo kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu wasipitishe kuanzia leo. Roho zilizofanyika za giza na mamlaka za kipepo tunaziharibu kwa jina lako Yesu. Hazitafanikiwa juu ya watu hawa tena, hazitafanikiwa tena, hazitafanikiwa tena, hazitaweza tena, hazitaweza tena. Ni moto ulao katika jina la Yesu, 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 ni moto ulao kwenye hilo tumbo, iwe moto, iwe moto. Kile kilichoingia kwa njia ya ndoto, na kata, na angusha, na vuruga, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu. Nuru iangaze, giza liondoke katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, endelea kuponya, endelea kuponya, endelea kuponya chochote cha giza kwa huyu mama, chochote cha mauti katika jina la Yesu. Nguvu za mauti ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka. Namtangazia huru, namtangazia uzima mama huyu kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti haya, achia. Roho za mauti toka, achia. Vyote vya uganga, vyote vya mizimu, vyote vya mizimu, mizimu ya ukoo, toka, achia nafsi yake, hatua zake, nyayo zake, fahamu zake kwa jina la Yesu. Giza toka, achia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nuru ikaangaze, giza toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho uzima akuchaze na nguvu za aliye juu zikuchaze katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mama,